Alikula nyama ya sister yangu consecutive days, siku 2. Nafaa kwanza yeye anirudishie nyama yangu, si ati anakuja kusema ati oh, nyumba haina kiti, haina mattress, haina chochote. Mimi nitakaa nyumba haina kitu? Mimi nikaamua mtu si serious. Haya, to another instant anakuja ananilazimisha akae kwa nyumba ya dadangu, mimi na yeye. Sasa mimi nikaulizana dadangu, kwani huyu anakuja kulala hapa sasa, hiyo ni heshima gani? Atalala aje kwa nyumba yako? Yogurt ndiye alinunua hiyo akapea mtoto wa dadangu. Kama anataka hiyo yogurt nitamrudishia. Ilikuwa ya 90 bob.
Okay, enough said.
Ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake by the way. Hiyo siwezi ficha kwa kamera, mimi nataka niseme tu ukweli. Ni kama huyu demu alidanganyana na dada yake. Juu hiyo time alikuwa na dada yake wakinipigia simu akaniambia tushapata nyumba. So utume pesa tulipe hiyo nyumba. So venye nilimwambia wacha nikuje ni confirm ndio nilipe mwenyewe. Huyu demu akakasirika.
Na yeye alifanya ukahamia Pipeline.
Yeah, ni yeye, siwezi nisikatai, ni yeye ndiye alinifanya nihamie huko.
Sasa saa hizi unakaa kwa hiyo nyumba solo. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo niko hapa na maze na beautiful lady. Tulikuwa naye kwa show, tukafanya congratulation, akaenda tukakuwa pia naye kwa show akatuambia wanaendelea vizuri, but unfortunately kama ulio show nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Brian, alikuwa Mnandi, alikuja kwa show akasema hawaendelei vizuri like kama ulio show ule jamaa alikuwa anasema mambo na rent, sijui anaishi Pipeline, so alikuwa na dem ikaenda, sijui akasema dem alikuwa anataka kula pesa ya nini ya rent nini. So tumeamua kutafuta pia dem tusikie side yake anasema aje. Bila kupoteza time, director zumua bwana. Mambo.
Poa.
We, it has been long bwana, ulienda ukapotea, tukakupea mzee tukajua mko sawa. Uliona video ya mzee alirudi akasema.
Niliona lakini hiyo wakati ulikuwa unanipigia simu nilikuwa nimepata kazi. Sasa hiyo tunafanya paka weekend. Sasa nilikuwa nimepewa off, nikaona leo nijumuike na wewe. Nielezee hiyo maneno juu. Yeye alikuja kwa show bila hata kuniambia. Hii ilikuwa tu maneno tukae hata paka na huyo sister yangu mwenye alisema. Na tumalize maneno kando ya kamera. Nikaona ameenda kamera, amesema uongo venye nilikuwa nataka kupora pesa zake, nikaona paka mimi nikuje.
Because alikuja, guys maze, teremka kwa hapo chini utaona video. Jamaa amevaa koti ya ilikuwa inakaa maji maji blue, sky blue, si ndio? Title iko mambo na ule dem alikuwa anataka kula pesa ya nini? Pesa ya rent, mambo na Pipeline. Utaochi venye jamaa alikuwa anasema. So jamaa alisema by the way that you guys mlikuwa pamoja but sasa mkaelewana, wewe ndio ulifanya akahama penye alikuwa akakuja Pipeline. Sasa kukuja sijui ilikuwa mtume pesa, aliona kama mnataka kuchukua, kulikuwa aje tu explainie maybe.
Okay, Brian alitaka tukae town naye. Mimi nikamwambia siwezi kaa mbali na dadangu juu Mosi anakuanga na shida ya kifua. So paka nikae naye nimsaidie hapa na pale. Akaniambia tafuta nyumba Pipeline. Tukatafuta nyumba, nikamwambia nyumba nimepata, caretaker anataka pesa juu kuna mwenye tayari anataka hiyo nyumba. So tumemshikilia, atume kitu kidogo tupeane, nyumba ikuwe yake. Brian akasema haezi fanya hivyo. Akakuja na pesa, ilikuwa 8K, ilikuwa nyumba ya 4K, akaleta 8000 mpaka na deposit. Akalipa caretaker, akapewa receipt, akaonyeshwa nyumba. Na ile nyumba tulimtafutia tukimwonyesha, ile ndio aliingia ndani akakaa. Brian akaniambia nataka tukae kwa nyumba. Nyumba haina kiti, haina mattress, haina chochote. Mimi nitakaa nyumba haina kitu? Mimi nikaamua mtu si serious. Haya, to another instant anakuja ananilazimisha akae kwa nyumba ya dadangu. Atakuja kukaaje kwa nyumba ya dadangu mimi na yeye? Hata hiyo kitu imeleta shida.
So like yeye alikuwa anataka akae kwa nyumba ya dadako.
Alikuwa anataka kuwa akikuja kwa nyumba ya sister yangu kila siku akikula huko akienda kulala. Nikaona hapo italeta shida. Hata by the way saa hii imeleta shida. Saa hii dadangu amekozana na bwanake juu yangu. Sasa hapo pia naona ni ugumu. Brian ameniharibia jina kabisa. Maneno imefika paka nyumbani ameniharibia jina kabisa na nikasema hata mi leo sijarudi soko, wacha iishe tu. Brian amekuwa mtu wa mwisho. Sitawahi rudi soko.
So like wewe umesema mambo na mapenzi unaweka kando sasa.
Ai, nimeachana, sitaki tena.
So like haya alihamia Pipeline, si ndio? So akakwambia kujenge kwa dadako, anakula ndiye aenda alale, anakula ndiye akaenda alale.
Nikamwambia hapa haiwezekani, utakuja kukaaje kwa dadangu? Hiyo ni heshima gani? Nikamwambia hiyo si heshima na mimi sitapenda mtu ananiharibia jina, anakuja kukaaje kwa dadangu? Hiyo si heshima. Inamaanisha anaweza kuja hata kwa nyumba ya mamangu na babangu alale ndani, hana heshima.
We, guys maze, ni kumoto subscribe. Sasa haya ukaamua like juu sasa, so which means Kenya yeye alisema mambo na kukula fare ilikuwa story nyingine.
Ai, hapana, si kukula. Pesa hata ukitaka next nikuja nikiwa na off kuje paka na huyo caretaker.
Mwenyewe ndiye alipeana pesa zake, mimi sikushika. Yogurt ndiye alinunua hiyo akapea mtoto wa dadangu. Kama anataka hiyo yogurt nitamrudishia. Yenye alinunulia mtoto wa dadangu, yeye akikuja kulala huko. Nitamrudishia kama hiyo ndio inamuuma. Umwambie nitamrudishia, I'm ready kumrudishia hiyo yogurt. Ilikuwa ya 90 bob, nitamrudishia.
So alikuja na yogurt akapea mtoto wa dadako ili alale huko.
Kwa dadangu eh. Sijui kama aliichukulia juu yeye alikuja kulipa nyumba, hakuniambia atakuja kukaa kwa dadangu. Sasa mimi nikaulizana dadangu, kwani huyu anakuja kulala hapa sasa, hiyo ni heshima gani? Atalala aje kwa nyumba yako? Nikamwambia hiyo haiwezekani. Sasa siku
Na haya, hiyo time akikuja ati anakaa kulala huko, bwana dadako pia alikuwa.
hakukuwa, but unajua ilibakia kidogo ampate juu yeye anafanya kazi usiku na Uber. Sasa alikuja hiyo 5 na hiyo 5 ndio Brian alikuwa ametoka 10 minutes before. Brian ndio alikuwa ametoka wimbo. Unaona sasa nani shemeji yangu alikuja akaona hii video ndio akaanza vita kwa dadangu. Imekuwa ngumu hata kweli nakaa kwa dadangu sahii, lakini imekuwa shida.
Ile heshima ilikuwa.
Ile heshima nilikuwa nimepewa sasa imedhoofika kabisa, hakuna.
Na sasa nikuulize, Brayo penye alihamia, akihama hakukuwa na kitu yote, like alienda tu kwa nyumba blank.
Alikuwa tu na nguo za Brayo peke yake ndio zilikuwa kwa hiyo nyumba. Sasa mimi nikajiuliza nitakaje kwa nyumba vacant haina chochote, nitalala kwa simiti? Hata kama ni wewe Sentava utalala kwa nyumba simiti ina chochote? Hiyo si kitu mzuri. Hiyo si hakuwa mtu serious. Na to in fact and to instant ananiambia wamama wa plot wamemkaribisha. Huyu ni mtu mwaminifu kweli kwa ndoa. Hata kama ningekaa hapo. Hapana.
Alikuambia wamama wa plot wamemkaribisha.
Aliniambia mama plot wamemkaribisha hata kama mimi nakataa hana shida.
Na sasa ona huyu mngefanya hivi guys maze, kama hauna pesa, eh? Unasema hakuwa na mattress, hakuwa na kiti, like alikuwa tu na bag ya manguo, si ndio?
Chochote hakuwa nacho, nitalala wapi? Bure ya nguo peke yake.
Then mbona uende kwa nyumba ya 4000?
Nitakaa aje kwa nyumba ya 4000 na haina chakula aje?
Sasa mngemwambia hivi, eh? Hiyo 4000 manyumba hapa Nairobi kuna place maybe cheap unaweza enda hata kama ni 2500, alafu sasa 25 25 na zingine zinanga deposit za 25, like ukienda places zingine sitaki kutaja, places zingine kuna nyumba unaweza pata na 25 na hakuna deposit, na hizo pesa zingine za juu anunua hata vitu ndio after that.
Si ndio? Hata ilikuwa kitu tuongee kwanza. Yeye angeniambia tafuta nyumba, ukishapata ujue nyumba iko hapa, tupange venye tutanunua vitu za nyumba. Hata angenunua mattress kwanza na blanketi, lakini hakuwa na chochote. Ilikuwa kitu akuja hata ongea na dadangu juu ni mtu amekaa huku Nairobi amejua maneno. Akuje tuongee aseme kweli nataka huyu mrembo tuishi naye na sina chochote, nisaidie. Hata dadangu angetupea hata mattress, atupea hata blanketi, lakini Brayo hakuongea chochote. Wakati alikuja kwa hiyo nyumba yeye alikaa tu. Hakuna chenye aliongea, kukula tu na alale hivyo tu.
We guys, ni kumoto maze.
Nilifikiria alikuja na aseme kitu kama hiyo, aongee na dadangu amwambie nisaidie kweli, nitangoja next month ndio ninunue zangu, nisaidie tu tulalie, alafu tutarudisha in case tupate, ama unaweza tupea kwa njia kama hiyo. Lakini niliona nitakaa aje kwa nyumba haina kitu. Alafu akaniambia ananitafutia kazi. Ile siku ya kwanza yenye tulikuwa kwa show, nilimwambia mimi niko kazi, lakini anyway hiyo pesa ni kidogo. Akasema haina shida, we ni mrembo wangu, nitakutafutia kazi. Akaniambia leta vitu zako za shule, nikaleta, nikatumanisha hizo vitu sikuwa nimekuja nazo, nikaambia mama yangu akaniwekea kwa gari, zikakuja. After kuleta penye alinipeleka hata sikuona fomu ya kazi. Nikwenda tu nasimama, wanawambia oh, mtapigiwa simu. Nikakaa Januari yote, Februari yote, March mpaka April nikaamua kwenda kujitafutia kazi. Anakuja kuambia sister yangu atampea kazi ya ofisi. Tumengoja, tumengoja, a a. Mimi sasa hata sioni nia ya Brayo yenye alikuwa anataka mimi kuwa kama mpenzi wake, sijaona.
Because sasa yeye alisema sijui shida kubwa kwanza. Sasa yeye alisema shida kubwa that sister yako ana like sister yako ndiye ameingilia maneno yenu.
Hata sister yangu hata penye tulikutania hakuwa. Yeye kwanza amefanya makosa kuingiza sister yangu kwa vitu kama hizi. Penye tulikutania na show hata hakujua. Yeye amenionea tu Facebook nikiwa na Brayo kwa show. Yeye hakujua mambo kama hiyo. Amemuingiza kimakosa sana. Amemharibia ndoa.
So like kwa nini kwa sister yako like ni kama hiyo mambo ya Brayo kukuja kwake nini ilileta shida shida.
Ilileta shida sana. Juu hata siku ya kwanza yenye alikuja, shemeji yangu alikuwa, but hatukuonyesha ati oh kuna kitu kama mapenzi hapa, hapana. Kwanza in fact tulisema ni cousin ndio isilete shida juu ikijulikana naleta nini Mpenzi wangu kwa nyumba sister yangu itakuwa shida. Hata watafikiria maybe huyu amekuja kuona sister yangu na si hivyo. Nikaona si tufiche kwa chini ya maji. Ndio sasa penye hii show ilikuja, ikabidi sasa nimesema ukweli na ikaharibu sasa.
So like alikuja mkaambia bwana sister yako ni shemeji, ni like ni cousin yenu.
Tulimwambia tu ni kazi, yani isilete shida. Juu alikuwa mchana anakuja, sasa wangeshangaa mbona analeta mpenzi kwa nyumba hivyo, na hata sikuwa nimewaambia. Ilikuwa tu nimewashtua.
So alikuwa anakuja kila time ama?
Hapana, alikuja siku mbili zikifuatana.
So saa hizi wewe unakaa wapi?
Sasa mimi ningali tu kwa sister yangu.
Hapo Pipe. Alafu Brayo pia bado ako Pipeline.
Brayo sijajua juu tangu nijue tu hivyo mpaka hata anaongea na best yangu akichat, hiyo kitu iliniumiza. Anaenda anaongea na, kama unakumbuka Dayo mwenye nileta kwa show. Brian anaenda inbox wanachat, sijui venye tumepata nyumba Pipeline, sijui anamuonyesha mpaka penye nyumba iko, sijui nyumba inapanguzwa saa hii, sijui. Na mimi hata sijaambia. Sasa best yangu ananiuliza ati Brian ameniambia sijui nyumba mmepata wapi, sijui mnaenda kuishi. Nikamwambia kweli tunaenda kuishi lakini nyumba haina chochote. Sasa mbona nakuambia na mimi ni best yako ndio nafaa nikuambie. Anaenda kuomba aje namba mchat inbox. Na mimi Dayo venye alipata mpenzi wake. Sijaiongea hata namba ya huyo best yake sina. Lakini anapata wapi chance ya kwenda kuongea na best yangu vitu za ndani wanaongea na wana discuss nini sasa? Na Dayo alikuwa ako na mpenzi tayari. Mimi nikaona Brayo si mtu serious. Ni wa kuniharibia tu muda.
We, guys mazee, I hope you are following the show venye kunaenda. Mazee, unajua sisi tuliamua hivi venye Brayo alikuja akasema about Martha, tukaamua tutafute Martha pia at least tusikie sides nini, ndio unajua hata nilimwambia akuje by the way, niliambia Brayo akuje, alafu pia wewe ukuje then nimuweke pamoja and at least unajua mkiongea kama mnafesiana ni inakuanga ni, but sasa yeye aliniambia sijui anaenda nini, hajamake kukuja huku.
Ilifaa kuja nijibu hiyo maswali.
Unaona? So unasema hiyo maneno alikuwa anasema ni uongo yote.
Ai, hiyo ni pesa yake hata sijakula hata shilingi moja sijai kula. Maybe yogurt yenye mtoto wa sister yangu akitaka nitamrudishia.
Hiyo yoga
Yogurt nitamrudishia kama hiyo ndio inafanya paka anakuja kama. Hii ilikuwa tu maneno tuongee kando ya kamera, senda bai kwa hata akuje kwa kamera. Juu hata hiyo pesa mimi sijashika. Mwenyewe ndiye alilipa pesa ya rent. Sasa mimi sijui pesa gani nilikula. Kwanza mimi ndio namdai alikula nyama ya sister yangu consecutive days, siku mbili. Nafaa kwanza yeye anirudishie nyama yangu. Si ati anakuja kusema ati oh nilifanya nini, nilikula pesa. Mtu akula pesa ningekuwa ningali Pipeline, ningekuwa mtu wa kumpora. Si ningekuwa nishatoroka.
So, yeah, sasa ye ndiye alikula nyama.
Yeye alikula nyama yangu siku mbili, nyama ya sister yangu ametoa na pesa yake, na anakuja kusema tumekula pesa yake. Sisi ndio tunafaa kusema amekula nyama ya pesa yetu.
Guys, niko moto subscribe. Guy. Hey. Ati nafaa nyinyi ndio mwanze kulaumu amekula nyama yenu, sio ati.
Yeye ndiye ako na deni letu la nyama. Na si yogurt akitaka by the way ndamrudishia. Ilikuwa na 90 bob nakumbuka. Na hata ilikuwa promise. Siku yenye alikuja, aliuliza mtoto wa sister yangu, "Ango nikuletee nini?" Mtoto akasema uniletee yogurt. Sasa siku yenye alikuja kulipa nyumba ndio alinunulia mtoto yogurt. Si ati tulimlazimisha, no. Ilikuwa promise, alipromise mtoto.
We. So saizi umesema Brayo amekuvunja roho mambo na mapenzi saa hii.
Soko, mambo ya soko sitaki, nimekataa. Nimeamua nitulie tu.
Nataka utulie. But ni vizuri by the way unaweza decide utulie kidogo, upime pime rada venye kunaenda.
Kuna
So guys maze, venye mnasikia venye kunaenda, tulikuwa na Martha but vile pia ameelezea his side of the story. So nilikuwa natamani kitu mkwe wawili. Ile yenye nipate Brayo na nipate Martha.
hata mimi nilifikiria kuwa.
Then ama tupike juhudi next nini naweza mtafuta tu though simu no.
Sasa mimi naye kazi nilikuwa nimeomba nini off nikapewa leo na kesho.
Sasa wewe fanya hivi, ile siku utapata time utaniambia. Ukiniambia hivi sitamwambia unakuja because nikimwambia anaweza epa.
Anaepa.
So nini tuone venye kunaenda. So guys, maze kama uko hapo nje, we uko single unataka mtu, uliona mtu kwa show ama unataka mtu, inbox pale WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze niko single nataka mtu. For now Martha ameamua atulie kidogo, by then vizuri, aone rada rada venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word ni kusema usijaribu kutumia uongo kwa njia nyingine ndio uharibie mtu jina, sema tu ukweli. Mimi by the way Brayo ameniharibia jina, lakini hata yenye amesema yote mimi nimemsamehe, sina shida na yeye. Yeye anaweza move on, nimemweka free, atafute msichana aoe ama wafanye mapenzi, haina shida. Mimi sina shida na yeye na sina ubaya na yeye.
Ehe. Guys, maze kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni TikTok follow, kama ni Facebook follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.